Mathayo mlango wa 26. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na Mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila ya kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa wakisema, ni nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnataabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini hapa pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akisema, ni nini mnachonipa nami nimsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, Mwalimu amesema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, Amin, nawaambia mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake, kama alivyoandikiwa. Lakini ole wake mtu ambaye anamsaliti Mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, hii ndiyo mwili wangu. Akaitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu saa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, Kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji, na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu, nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu, akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akawaambia, amin, nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo, utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa, hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa, mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Bwana Mungu, ikiwezekana, kikombe hiki nikiepuke. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni, muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Bwana yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki niepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike, tazama, saa imekaribia, na Mwana wa Adamu anaitwa katika mikono yake, anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zeituni. Tazama, yule aliyenisaliti amekaribia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda pamoja na wale thenashara, mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa la wenye panga na marungu, wametokea kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, Salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, Rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyoosha mikono na wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao aliokuwa pamoja na Yesu akanyoosha mkono wake, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani kwa kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea saa hivi majeshi 12 ya malaika? Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopasa kujiri? Saa ile Yesu akawaambia makutano, Je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi, wenye vipanga na marungu, ili kunishika? Kila siku niliketi hekaluni nikafundisha, msinikamate. Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa, kuhani mkuu, walikokuwa wamekutania waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu. Akaingia ndani akaketi pamoja na watu na watumishi auone mwisho.
Basi wakuu wa makuhani na baraza wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasione wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, "Huyu alisema, 'Naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku 3." Kisha kuhani akasimama akamwambia, "Hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini?" Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, "Nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo, Mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, "Wewe umesema. Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni." Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, "Amekufuru. Mna haja gani tena mashahidi? Tazameni sasa, mmesikia hiyo kufuru yake. Mnaonaje ninyi?" Wakajibu wakasema, "Imempasa kuuawa." Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wenyewe wakampiga makofi wakisema, "Ewe Kristo, tufumbulie, ni nani aliyekupiga?" Na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, "Wewe ndiye uliyekuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya." Akakana mbele ya wote akisema, "Sijui usemalo." Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akamwambia watu waliokuwako huko, akawaambia watu waliokuwako huko, "Huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti." Akakana tena kwa kiapo, "Simjui mtu huyu." Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petero, "Hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha." Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, "Simjui mtu huyu." Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema, "Kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu." Akatoka nje akalia kwa majonzi.